Yes, karibu sana mwanafamilia wa Hot Drop TV popote pale ulipo. Kama unatupata hivi sasa, basi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Hakikisha unaungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow hapo, tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Alafu uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tutapokuwa tunazipandisha ndani ya channel ya kwetu ya Hot Drop TV. Bwana, taarifa ambazo hivi sasa zinasambaa kwa kasi kama moto wa msituni ni taarifa za kocha wa Yanga ambaye inasemekana kuwa tayari ameshakula nyoya, yani ameshaondoka na ameshaachana Yanga. Kilichobakia ni Yanga wenyewe kuweza kutangaza rasmi kocha yuko wapi na anafanya nini. Yes, taarifa inasema mpaka hivi sasa kocha Folz wa Yanga tayari yuko Afrika Kusini na Yanga wako kwenye mchakato wa kutafuta kocha hivi sasa. Yes, Romain Folz tayari yupo nchini Afrika Kusini kama ambavyo inaripotiwa na vyanzo mbalimbali, lakini uongozi wa Yanga Sports upo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na tayari wana majina kadhaa kwenye shortlist yao ambayo muda sio mrefu wanaweza wakatoa taarifa kwa umma kutangaza kwamba kocha ni nani anachukua nafasi ya Romain Folz. Au sio bana? Yes, ni miongoni mwa makocha ambao wamedumu muda mfupi sana kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na hivi sasa Yanga ipo kwenye pressure kuhakikisha kwamba wanatafuta kocha ambaye ni mzuri ili kusudi waweze kushindana kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini pia kwenye mashindano ya ligi ya ndani ya NBC. Kama tunavyofahamu mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans wako nafasi za chini chini hapo, lakini wakiongozwa na mnyama ambaye kwa hivi sasa yeye yuko juu anaongoza msimamo wa ligi kwa hivi sasa. Kwa hivyo hii inawapa pressure sana wapinzani hawa wa Kariakoo kuhakikisha kwamba wanapata kocha ambaye ni bora ili kusudi kuweza kufulfill mahitaji ya wachezaji au kufulfill mahitaji pia ya mashabiki na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo muda wowote nafikiri kutoka hivi sasa taarifa kwa umma itatolewa kuhusiana na kocha Romain Folz kuweza kuachana na Dar es Salaam Young Africans. Bwana, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Hakikisha kwanza wanatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ambao ni Hot Drop TV pia. Kwa hiyo baki na sisi siku zote tuweze kukuhabarisha na kukupa taarifa nyingi zaidi kutokea hapa Hot Drop TV.